Karibu katika mfululizo wa riwaya yetu ya kusisimua Mpango Haramu. Utunzi wake Gwamaka Mwamasage na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Na hii ni sehemu ya 6. Yule mtu waliyemtambua kama daktari akafungua lile furushi na kulitandaza mezani. Ukaonekana unga mweupe uliofungwa katika karatasi ya nailoni laini sana na kutengeneza umbo la urefu wa sentimita 2 mfano wa kidole gumba kwa wastani. Hizi ni kete, ndio hasa mnapaswa kuzibeba kutoka mahali A kwenda mahali B. Alipoongea hivyo wala haikuwashtua. Kwanza ni mzigo mdogo sana, lakini pia kuhusu usalama wao walishahakikishiwa kwamba kote wanapopita watakutana na watu wanaojua wajibu wao. Nimeambiwa hamjawahi kufanya shughuli hapo kabla, akasema dokta. Naam, akajibu Jafari. Kwa hiyo nina kibarua cha kueleza kila jambo japo kwa ufupi ili kuwapa ufahamu na kuwajenga kisaikolojia. Akameza fundo la mate kisha akaendelea. Hizi kete mnatakiwa kuzimeza. Hiyo ni hatua rahisi, lakini ugumu wake unakuja baada ya kuzimeza. Nao haupo kwenu bali upo kwangu, kwa maana ya kuhakikisha nafanya mahesabu sawa sawa tangu zilipomezwa mpaka zinapokwenda kutolewa. Hii linajumuisha kuhakikisha hali ya mbebaji kabla hajameza. Dokta, yani hizi kete zinamezwa kupitia mdomoni? Akauliza Eliabu huku macho amemtoka pima. Ndiyo, hizi ni shurti zipitie mdomoni, hakuna namna nyingine, kwa maana tunatengeneza jitihada za mbebaji katika kumeza. Akaongea daktari yule ambaye yeye na wao wala hawakujisumbua kufahamiana japo kwa majina. Kisha kusema hivyo, nguvu zikawaisha hawa vijana. Hawakuamini kama Kakazungu angeweza kuwachuza kwa bei rahisi namna hiyo. Wakakumbuka wakiwa garini alipokuwa akiongea na simu. Don, nakusubiri wewe kaka. Niko njiani naendesha sasa, dakika 10 tu nitakuwa hapo. Vizuri, begi ngapi? Mbili mbili. Sasa walielewa begi zilikuwa zinazungumziwa ni zipi. Ama kweli wabaya watu, paka anatumwa tu. Najua hofu mlionayo, ni zoezi jepesi tu lisilo na maumivu, lakini linachukua muda mrefu. Kwa mbebaji mmoja mfano, ingegharimu masaa 6 kumeza kete 20. Kwenu zoezi linakwenda kwa pamoja, hivyo badala ya masaa 12 yatatumika yale yale 6. Masaa 6 kwa kete 20, halafu unasema ni zoezi jepesi? Likamponyoka Jefu, yeye kuropoka huwa akawi. Naam, ni jepesi kwa maana haliambatani na maumivu. Ugumu wake ni kuwa ukubwa wake unaosababisha zipite kooni kwa shida, lakini pia nailoni inapokutana na unyevu unyevu wa koo inakamatana na kuta za koo, hivyo muda mwingi unatumika kusukuma. Lo, Eliabu akachoka. Mnafikiri ni zoezi gumu kwa vile hamjawahi kufanya. Jiulizeni wale ambao ndo shughuli yao, mkifanikisha huu mzigo mtarudi wenyewe kwa utamu wa pesa. Wapo vijana wenzenu kazi yao ni hii na hawalazimishi na mtu yoyote, na kwa sababu ni kazi rahisi lakini yenye pesa nono. Wajibu wako ni kubeba na mambo mengine yote yameshafanywa na wenye shughuli yao, alisema daktari huyo asijue anawashangaza wenzake. Ulizungumza kuhusu mahesabu ya muda wa mzigo kukaa mwilini. Vipi mahesabu yakienda sivyo sivyo? Unakufa. Hiyo ndiyo hatari pekee, lakini msihofu. Ni mwaka wa 10 huu nafanya kazi hii na Don Jumbe, na hapajatokea kifo cha mbebaji yoyote. Ni mara moja matajiri walichomeana utambi. Mbebaji akakamatwa, lakini aliwahi kusema ukweli. Madawa yakatolewa haraka, akanusurika. Kwa hiyo halikuwa kosa langu. Vijana wakawa na hofu zaidi, wakajiuliza ikiwa katika safari kuna kuchongeana, sasa usalama walichohakikishiwa uko wapi? Vijana wakakosa namna ya kufanya zaidi ya kusubiri hatima yao. Ni dhahiri kitakachowaokoa sasa ni mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Wakati huo uchovu wa safari bado uliendelea kuandama, hawakupata mapumziko ya kutosha.
Isitoshe, Jafari aliambulia kipigo juu, hivyo yeye aliugulia maumivu pia sehemu mbalimbali za mwili wake. Tumezungumza vya kutosha kiasi. Mimi si mtaalamu sana wa kunasihi, nafikiri sasa tutaingia katika kipengele changu. Akavuta pumzi kisha akaendelea. Kabla ya kumeza hizi kete ni lazima mbebaji ahakikishe hajatia chochote tumboni, kwa maana kwamba asiwe amekula chakula. Hii ni kwa sababu kabla hajaendelea simu yake ikaita, akaitazama lakini hakuipokea, akainuka kitini na kutoka nje. Huo ndio upenyo waliosubiri kwa hamu sana hawa vijana, bila kujali wanasikika ama sivyo. Wakaanzisha mjadala kwa sauti ya chini, na kwa vile waliketi kwa ujirani haikuwa shida. Mtu mwingine asingegundua kama wanazungumza. Hawakutikisika japo unyayo wala kupepesa macho. Sikiliza Eli, hapa tumepotea, tumeingia mlango wa kutokea, akasema Jefu haraka haraka. Kaka, tunafanyaje sasa? Eli akajibu, sijui, lakini tusikubali kufa na tai shingoni, lazima tufanye jambo. Acha vurugu Jefu, wewe unaona kwa namna yoyote kutuwezesha kutoka hapa? Hapa tutatoka tu. Ni kweli natamani kufika Ulaya, lakini sio kwa njia hii. Na hawa watu hata ukifanikiwa kufikisha mzigo wao salama, hawatakubali wakuache uende zako, unakuwa mtumwa. Jafari akasema, na kwa neno hilo Eli akajikuta anaogopa zaidi, kisha akapata wazo. Lakini kuchomoka humu ni ngumu. Nafikiri tukubali kubeba mzigo wao kisha tukajisalimishe polisi au tuubwage popote. Eli, ukishabeba ya madubwana yao umekwisha. Watakufuatilia kila unyayo unaoinua na kuukanyaga. Jambo ni lazima lifanyike humu humu, akapinga Jafari. Unataka kufanya nini Jeff? Kabla Eli hajamaliza swali lake, mlango ukafunguka na daktari akaingia mbio mbio. Mniwie radhi, nilipata simu ya muhimu, akazungumza akiketi katika kiti chake, kisha akaendelea. Nilisema kabla ya kubeba kete hizi ni sharti msiwe mmekula chochote. Sifahamu kuhusu nyinyi. Haraka Jefu akajibu, hatujatia chochote tumboni. Eli akapigwa butwaa. Inakuwaje Jefu anajibu bila kujua sababu ya swali? Kwa nini asingeuliza kwa nini hawatakiwi kuwa wawe wamekula au wajue anajibu nini? Wakati akijiuliza maswali hayo, Jefu alishaelewa mtanziko unaoendelea ndani ya akili ya rafiki yake. Akasogeza mguu wake taratibu na kumkanyaga mguu wa Eli. Eli alipomtazama chini, akaonyesha ishara ya mkono akimtaka nyamaze. Eliabu akanyamaza, lakini kwa mashaka tele. Kwa kawaida, ili kujihakikishia mbebaji hajakula chochote, huwa tunamweka chini ya uangalizi kwa masaa 6 mpaka 8. Lakini biashara safari hii ni mwendo wa zima moto. Kila jambo linakwenda haraka haraka. Nimeamua kuamini nyinyi. Tutaanza zoezi letu ili tumalize haraka iwezekanavyo jioni ya leo. Aliposema hivyo akatazama saa yake. Na sasa ni saa 12 asubuhi, ni muda mwafaka sasa. Daktari, ikiwa tunatakiwa tusiwe tumekula chochote, je, kutokula ni zoezi endelevu mpaka tutakapotua mzigo? Jafari akauliza. Hapana, kuna aina fulani za biskuti mtazitumia ili kupoza njaa pamoja na soda. Si aina zote za soda, hapana, zile tu zisizo na kiwango kikubwa cha madini ya calcium, akaeleza daktari. Mara baada ya vijana kuchukuliwa na kidevu pale katika ukumbi wa kwanza, alisalia Kaka Zungu. Yeye kwa kuwa alikuwa mwanachama hapo, hakukuwa na haja kuzungumza kwa njia ya runinga. Don akaagiza kaka ingie ofisini kwake, na hapo pakawa na mjadala mrefu kidogo na mzito. Nafikiri nimefanya vile ulivyotaka, akazungumza Kaka Zungu. Unafikiri umekamilisha mchakato? Don akamtupia swali akiwa ameketi kwenye kiti mjongeo cha ofisi, akizunguka huko na huko, miguu yake ameitwika juu ya meza ya kifahari. Don alikuwa Doni kweli. Hakuwa mnene sana, lakini umbile lake lilisadifu ukwasi aliokuwa nao, ulimfanya apate chochote atakacho hapa mjini. Alivalia tisheti nyeusi hariri, shingoni alikuwa ametinga mkufu wa gharama na nywele zake alipausha pamoja na ndevu, akisindikiza na uturi wa haja kutoka mashariki ya mbali. Nini kimebaki Don? Hayakuwa makubaliano yetu. Nimeshapoteza muda, nahitaji kuondoka zangu. Zungu, sina imani na hawa watoto ulioniletea. Hawajiamini kabisa. Naweza kukupatia pesa halafu nikawa nimecheza patapotea. Doni akaendelea kujizungusha kitini kwa majivuno.
Hayo hayanihusu mimi Doni, wajibu wangu ilikuwa kuwaleta tu. Zungu, usiwe kama mgeni wa hizi kazi mzee. Unataka kusemaje? Kaka Zungu akauliza. Iende irudi mzee, akajibu Don Jumbe, akimaanisha lazima mzigo upelekwe na pesa angepewa baada ya kazi kukamilika. Siku zote hizo nitakuwa bongo nasubiri. Nipatie pesa yangu sasa, hizo unazoleta hapa ni ngonjera. Hatuchezi na pesa mzee, hata wewe unanifahamu. Doni akajibu bila wasiwasi. Hapo kaka Zungu akainamisha kichwa akafikiria kwa muda, akajiona mjinga. Alipaswa kuchukua pesa kwanza ndipo kazi ifuate. Sasa atafanyaje? Anamfahamu vizuri Doni, akishamgomea jambo hasa kuhusu pesa huwa halegezi msimamo. Doni, tunafahamiana vizuri, unafahamu nikitaka utafanya ninavyotaka. Kaka Zungu akazungumza kwa namna ambavyo busara ilifika ukingoni. Nimesema haiwezekani, sizungumzi tena. Hii kauli kutoka kwa Doni ikamchefua kaka Zungu, akapandwa na jazba ambazo hata yeye hakufahamu zilitoka wapi. Tayari alishachomoa bastola yake aliyesunda katika mkanda wake wa suruali, akaelekeza katika paji la uso wa Don Jumbe. Kaka, wacha ujinga, shusha bastola yako haraka kabla sijaita nyang'au wangu akubutue. Doni akachimba mkwara, lakini hakuamini kinachotokea. Hapo ndipo akaamini amemfikisha Zungu katika kiwango cha mwisho cha uvumilivu. Ni mara ya kwanza anamnyanyulia bastola, haijawahi kutokea. Tumefanya biashara kwa muda mrefu sana, tunafahamiana. Nafahamu kigomea pesa huwa utanii, na unafahamu nikinyosha bastola hairudi bure na kuua. Mambo si mambo tena. Kabla hajafanya maamuzi yoyote, aligutushwa na hamaki toka kwa Don Jumbe. Kaka Zungu akashusha bastola yake na kutazama kidole cha Don kilichoelekezwa katika runinga iliyotundikwa kwa moja ya kuta ofisini humo. Hakuamini nini kinaendelea. Tazama hawa watoto ulioniletea, hiki ndio nataka nikulipe kwacho. Doni aliendelea kufoka huku macho yamemtoka pima kwa hasira. Kaka Zungu hakujibu kitu, alishachanganyikiwa. Ghafla kurupu, Doni akamvamia Kaka Zungu na kumkwida kabali matata. Mzee, niko kwenye hii biashara kwa muda mrefu. Nikikwambia jambo na kuwa na sababu zangu. Punde tu nimekueleza wasiwasi wangu juu ya hawa vijana, kwa huku nielewa. Wataka nikulipe haraka, ulitaka kunitapeli. Kosa langu kukuamini? Hapana Don, sielewi kinachoendelea. Tafadhali niachie. Akajitetea akipambana kujinasua mikononi mwa Don. Huelewi, hukuzungumza nao? Kabla Kaka Zungu hajajibu, Don akaiondoa mikono yake katika kola ya shati ya Kaka Zungu, akajielekeza kilipo kitufe fulani akabonyeza. Daktari na wateja wake waliendelea na zoezi la kumezeshana kete za unga wa madawa kulevya, tayari kusafirishwa kwenda ng'ambo. Ndo kwanza vijana walishameza kete zipatazo 10 tu kila mmoja, na kila moja iligharimu muda wa dakika 10, kwa sababu kila baada ya kumeza kete moja ilikuwa lazima wasubiri dakika 10 zingine ili kumeza nyingine. Katikati ya zoezi ndiyo kikatokea kitu kisicho cha kawaida. Kwanza hali ilianza kubadilika upande wa Jefu. Tumbo lilivurugika ghafla, akahisi kubahanwa na tumbo la kuhara. Hakutaka kukubaliana na hali, labda alifikiri ni hali ya kawaida tu. Ikamlazimu kutumia namna zote kuzuia haja. Zoezi hilo liliendelea bila mtu yeyote mwingine kugundua hali yake, sio Eliabu wala daktari. Na sasa alikuwa akipambana kumeza kete nyingine, lakini tumbo lilizidi kusokota ipasavyo. Uvumilivu kapotea, ikawa ni mwendo wa kubadili mikao tu. Muda ukazidi kusonga bila hali ya tumbo kutulia. Ndio kwanza lilizidi kuvuruga hali ya mambo. Uvumilivu kamshinda, ikabidi amweleze daktari. Dokta, hali yangu sio nzuri, akasema. Tatizo nini? Daktari akauliza. Tumbo linaninyonga sana. Ni hali ya kawaida, inatokana na shauku, ugeni pamoja na hofu tu. Vumilia, itaisha, akajibu mtu huyu waliyelazimika tu kumuita daktari, huku akiendelea na shughuli zake. Hapana, nahisi la kuhara, nawezaje kuvumilia? Aliposema hivyo, daktari akaacha shughuli aliyokuwa anafanya akawageukia. Tumbo la kuhara, mshaharibu kazi. Daktari akanyong'onyea, akajiegemeza mezani.
Kijasho chembamba kikamshuka. Naam, tuweke kituo sehemu ya 6, sehemu ya 7 njiani yaja. Kipi kitajiri? Nisikumalizie uhondo. Fuatilia mkasa huu upate majibu ya maswali yote unayojiuliza. Fala tafadhal, tunaomba usubscribe channel yetu ama bonyeza kikengele kama tayari umesha subscribe, kwani kufanya hivyo itakufanya upate ujumbe ama notification kwa kila hatua tunayoiweka. Nikutakie ufuatiliaji mwema. Kwaheri.